Watuhumiwa waliokamatwa mkoa wa Mbeya wamehojiwa na kupewa dhamana, na wengine ambao ni viongozi wa CHADEMA wamerudishwa walikotoka kwa kusindikizwa na polisi. Kwa hiyo hapa ninachoweza kusema ni kwamba hata wale viongozi wote wa CHADEMA, viongozi wakuu ambao nao walikamatwa baada ya mahojiano na taratibu zingine, na wenyewe wamerudishwa kwa escort kurudi huko walikotokea, ambao wengi walitokea huko Dar es Salaam. Jeshi la polisi linaendelea kuimarisha ulinzi katika jiji la Mbeya na mikoa yote ya Tanzania ambako bado baadhi ya hawa wafuasi wa CHADEMA, wa chama cha CHADEMA wanafikiria na kupanga kufanya hayo ambayo walitarajia wayafanye hapo Mbeya. Kwa hiyo kwenye mkoa huu wa Mbeya ulinzi bado umeimarishwa ili kuhakikisha kwamba hatutoi nafasi kwa wale ambao walidhamiria kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, vurugu na kadhia zingine kama ambavyo walisema wanataka kuigiza yale yaliyofanyika nchi jirani ya Kenya. Kwa hiyo kufuatia hilo, tumeendelea kuimarisha ulinzi hapa jijini Mbeya, lakini pia na mikoa mingine ili kuhakikisha kwamba yeyote yule kati ya hao wafuasi atakayetia mguu wa kufanya hivyo tunamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa mbalimbali zinazopangwa kuhusiana na mipango ya kufanya uvunjifu wa amani, na yeyote atakayebainika atachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria bila kujali cheo, wadhifa na itikadi yake. Unajua, mara kadhaa baadhi ya hawa wanaofanya vitendo hivi wanadhani kwa nafasi zao, kwa vyeo vyao, wanafikiri kwamba wakifanya vitendo visivyofaa vya ukiukwaji wa sheria, labda tunaweza jeshi la polisi tukawa na muhali. Sasa nataka niseme kabisa, yeyote yule atakayejihusisha na vitendo vya uvunjifu wa sheria, vitendo vya kusababisha vurugu na vitendo vingine ambavyo vinakiuka sheria za nchi hii, atakamatwa na atashughulikiwa barabara kwa mujibu wa sheria bila kujali nafasi yake alionayo. Kwa sababu kuna wengine wanadhani kwamba yeye labda ana nafasi fulani, alafu anaendelea kuhamasisha na kushawishi watu wafanye vitendo vya uvunjaji wa sheria. Kwa hiyo sheria itachukua mkondo wake na tutawashughulikia kama sheria inavyoelekeza. Jeshi la polisi linawataka viongozi wa vyama vya siasa na wafuasi wake kufuata sheria na taratibu za nchi hii na kuchukua hatua kali za kisheria kwa mtu ama kikundi cha watu watakaojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani. Na mwisho, tunaendelea kuwaomba wananchi kutii sheria bila shuruti. Baadhi ya watu wamekuwa si watiifu wa sheria. Sasa na jeshi la polisi ambalo wajibu wake mkubwa ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Sasa kwa yule ambaye hatatii sheria, jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua kama tulivyosema, na jeshi la polisi halitasita kumshurutisha afuate sheria kwa mujibu wa sheria. Lakini pia hapa nataka niweke bayana kwamba jeshi la polisi lilizuia hili kongamano ambalo CHADEMA walipanga kufanya kuadhimisha hii siku ya vijana duniani kwa kufanya hilo kongamano, lakini tayari walishatoa matamko yao kabla ni namna gani ambavyo wanataka wafanye, ambayo tayari yaliashiria uvunjifu wa amani, ufanyaji wa vurugu na kadhia zingine kama ambavyo vijana walifanya huko Kenya. Kwa jeshi la polisi tumechukua hizi hatua ambazo tumezichukua na tutaendelea kuchukua kwa yeyote yule. Vyama vingine ambavyo vimezingatia taratibu vimefanya hayo maadhimisho ya siku ya vijana duniani, kwa sababu hatukubaini wao kama wanafanya hivyo vitendo vya uvunjifu ambavyo nini.
CHADEMA tumekuwa tukishirikiana nao kuwapa ulinzi pale ambapo wanafanya mikutano yao, wanafanya maandamano yao bila bughudha yote. Lakini kwa hili ambalo tayari walishatoa alamu kwamba watalifanya hivyo, jeshi la polisi hatuwezi kukaa kimya. Unapoona dalili za moshi, usisubiri uje uone moto. Maana ukisubiri mpaka moto uje utokee, ina maana tayari unasubiri madhara makubwa. Kwa hiyo tunapoona viashiria vya moshi, ni lazima tuuzime huyo moshi kabla madhara hayajatokea.